Hello mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Asante sana kwa kuchagua Yagomba TV na kwa kuweza kusubscribe. Kama umesubscribe basi utakuwa umefanya kitu cha msingi sana, ambapo kuna masomo mbalimbali utaweza kuyapata kupitia hapa hapa Yagomba TV. Na kwa watakaopenda kuweza kujifunza namna ya kuchanganya chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, madawa, ni namna gani tunaweza tukatibu kuku wetu tukawafuga kisasa zaidi kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, magonjwa, tiba zake na vitu vingine vyote, kuweza kujifunza utengenezaji wa masomo ya mabatiki, sabuni za maji, yako mambo mengi sana, lakini leo hii nazungumzia kuhusiana na swala zima la kuku. Kwa hiyo utaweza kunitafuta katika namba ambayo iko kwenye screen yako hapo, na tutaweza kuwasiliana moja kwa moja na Yagomba TV. Lakini kwa wale wanahitaji vifaranga vya kuku, maana yake ni kwamba unaweza ukavipata. Kuna kampuni inaitwa Misenani Agri Limited ambayo na supply vifaranga vya kuku. Kwa hiyo unaweza ukavipata vifaranga hivyo. Na kwa wale wateja ambao watakaanzia vifaranga 3000 basi unaweza ukaletewa moja kwa moja hapo. Lakini kwa chini ya hapo kuna utaratibu wake na bei ni nafuu sana ambapo huwa wanauza Misenani. Lakini mimi ni wakala wao, unaweza kanitafuta kwa kuweza kupata vifaranga ambavyo ni vizuri zaidi kwa wewe mfugaji unahitaji kuweza kufuga mifugo hiyo. Lakini nikumbushe tu, unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Na siku hii ya leo tena kwa mara nyingine nimeamua nikupe kitu kingine tofauti kidogo, lakini ni kitu cha msingi sana. Ukiona dalili hizi basi jua kuku wako ni mgonjwa. Ukiona dalili hizi, narudia tena, jua kabisa kuku wako au unawafuga ni wagonjwa. Mara nyingi sana watu wengi ambao ni wafugaji tunashindwa kufahamu kwamba vifaranga kuna wakati au kuku wazima kuna wakati wanaugua. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unaviona ukadhani ni vitu vya kawaida, kumbe wana ugonjwa. Sasa jinsi ya kuweza kugundua kwamba huyu kuku wako ni mgonjwa, kuna dalili zifuatazo. Kuna dalili ya kuku kupoteza hamu ya kula. Anaweza kuwa yeye anazunguka huku, anapitia huku, lakini unashangaa hali kabisa chakula. Hata kwa wale ambao wanaofuga katika mfugo wa ile shadidi ndani kwa ndani, basi unaweza ukashangaa unamkuta kuku hali chakula. Wengine wanakula wako busy, hata chakula kikiweka pale wako busy busy busy, lakini yeye hawezi kula. Kwa hiyo ukiona hivyo jua kabisa huyo kuku ni mgonjwa. Lakini dalili nyingine ya jinsi ya kufahamu kuku huyu ni mgonjwa, anaweza akazubaa. Muda mwingi amekaa tu kazubaa zubaa, au kimshika hivi kimgusa hivi hata kumkimbiza hata akimbii, amezubaa, basi jua moja kwa moja huyo kuku ni mgonjwa. Lakini anaweza kuwa anakaa sana mahali pamoja kwa muda mrefu sana, yani hatembei tembei mara kwa mara, wala kwenda wala sehemu hii ya kwanza au ya pili, yeye amekaa kaa tu, yupo yupo tu, basi jua hiyo ni dalili moja kati ya kuku kwamba huyu kuku ni mgonjwa. Lakini kuna dalili nyingine, anashuka mabawa. Mabawa yake, zile mbawa zake anazishusha kabisa. Kwa kawaida huwa zinakuwa zimetulia, zimekakamaa, ziko vizuri, lakini kuta ameshuka mabawa. Kwa hiyo akishusha mabawa jua kabisa ni huyo kuku si mzima, ni ugonjwa. Lakini kwa wale kuku wanaotaga, unashangaa wanashuka utagaji. Sio wote watakuwa wagonjwa, hapana, ila baadhi yao ukichunguza kwa makini utajua kuna ugonjwa hapo umeingia. Japo kuna baadhi ya sababu zingine zinasababisha kushuka utagaji ambazo ni pamoja na banalishe ambayo haina rutuba nzuri. Lakini kama ina rutuba nzuri lakini bado anashuka, basi jua kuna ugonjwa tayari ushaweza kuingia. Lakini dalili nyingine jinsi ya kuweza kugundua kuku wako ni mgonjwa ni hasa kwa kuku wengine, macho yao yanakuwa mekundu, macho kwa mekundu, rangi yake inakuwa ni mekundu kweli kweli. Lakini pia kwa mfano kwa nani kwa vifaranga, kwa wale vifaranga wale, unakuta kuku wanakuwa kwa kudumaa dumaa hivi na dalili kama hizo. Kwa hiyo jua moja kwa moja kwamba kuku wao wengine wamewezekana wameshikwa na magonjwa. Lakini kuna kujikunja shingo. Unaweza kumuona kuku wako labda amekaa tu amejikunja shingo, ukadhani kwamba kila ukipita katika mishemishe zako bandani unaona shingo amejikunja, ukadhani kwamba labda saa nyingine anaigiza au namna gani.
Jua moja kwa moja huyo pia ni mgonjwa. Kuna hali nyingine ni ya kutetemeka. Ukimwona kuku anatetemeka au anatoa labda makamasi puani hivi, mdomoni au machoni na machoni, basi jua kuku wako huyo si mzima, huyo ana matatizo hayo. Kuna mambo ya vinyesi haya, kutoa kwa mfano labda mule muharo wa kinyesi, yani kinyesi cha rangi ya kama kijani, au kuna mchanganyiko na damu au cheupe au cha rangi ya ugoro ugoro hivi. Ukiona kuku wako anatoa kinyesi cha rangi hizo, basi jua huyo kuku si hali ya kawaida, huyo pia ni mgonjwa. Lakini kuna dalili zipo nyingi ambazo kufahamu kama kuku ni mgonjwa, ikiwa sambamba na zingine nimeshazitaja. Kuna wengine unakuta manyoya yao unakuta yamesimama. Ukiona kuku wako manyoya yamesimama simama, yamechachamaa. Wapo kuku ambao hatukatai asili yao ni kwamba manyoya yao yamechachamaa, lakini kama hujaona sio asili yao lakini yamechachamaa, basi jua hiyo ni dalili moja pia ya ugonjwa, inabidi uwahi mapema kuweza kushughulikia. Lakini kuna dalili nyingine kujua kama kuku wako ni mgonjwa, kuna ile unakuta kinyesi kuganda sehemu ya nyuma yake huku anapotoa kinyesi unakuta kinaganda pale, akidondoki chini kikabaki pale, kenyewe kinanata pale. Basi ukiona dalili hizo pia ni moja kati ya dalili ya magonjwa, anaumwa. Lakini pia kuna kudhoofika, kuku anadhoofika, nimeshazitaja pale. Ni moja kati ya sehemu za ugonjwa. Kuna kuhara kinyesi kwa mfano cha rangi ya njano hivi, rangi yake kimechanganyikana na njano njano, ni moja kati ya dalili pia za ugonjwa. Kwa hiyo ukiona dalili hizo basi jua kabisa kuku wako si mzima, kuku wako ni mgonjwa. Kuna dalili unaweza kukuta labda kuku akiwa amekaa kwa muda mrefu labda na mishemishe zake, lakini baada ya anakunya kinyesi unaona kinatoka kina minyoo minyoo inacheza cheza hivi kwenye kile kinyesi. Jua hiyo minyoo minyoo inavyocheza cheza si hali ya kawaida hiyo. Jua kuku wako huyo pia naye vile vile ni mgonjwa. Yako mambo mengi sana ambayo kimsingi yanaweza yakakuonesha kwamba huyu ni mgonjwa. Kuna kutoka baadhi ya vipele baadhi ya maeneo, labda kadhani tu kwamba labda saa zingine amejeruhiwa na mwenzake wa namna gani. Ukiona vipele vipele vinatoka sehemu, baadhi ya sehemu hasa zile ambazo hazina manyoya, sehemu za wazi namaanisha kwenye shingo, kwenye macho, pembeni pembeni mpaka unaziba macho, basi jua kabisa hiyo ni dalili pia ya ugonjwa. Kwa hiyo si hali hiyo ya kawaida. Kuna baadhi ya magonjwa mengine yanakuwa yanafahamika, na katika baadhi ya video zilizopita niweza kuzungumza vizuri sana kuhusu magonjwa na namna gani tunaweza tukafanya. Basi huwa watu baadhi yao huwa wanatafuta, tunajaribu kuelekezana. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe, lakini kukumbushe tu kwamba kwa wale wanahitaji vifaranga vya kuku wa aina mbalimbali, kuku wa nyama, wa mayai, layers namaanisha, unaweza kanitafuta kupitia 0762956366. Utengenezaji wa chakula cha kuku, kuhusu mashine ya incubator kwa kutumia box ya chemli au kutumia taa, basi pia tunaweza tukaelekezana namna gani ya kuweza kutengeneza katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Kwenye screen pia hapo itaonekana. Nashukuru sana, asanteni sana, endelea kuangalia Yagomba TV. Mungu awabariki sana. Bye bye.